Diamond Platnumz amelipwa kiasi cha pesa cha zaidi ya bilioni 2.3 kwa ajili ya kufanya performance kwenye harusi huko Mombasa nchini Kenya. Moja kati ya kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wajiulize maswali mengi kama inawezekana Diamond Platnumz akalipwa pesa hizo. Lakini pia nimekuwekea hapo mwanzoni show ambayo Diamond Platnumz ameifanya, yani performance ambayo ameifanya kwenye harusi hiyo. Na mimi nimefurahi na nimeona inaendana tu na thamani ya pesa ambayo amelipwa, kwa sababu kwa thamani ya Diamond Platnumz na mambo ambayo ameyafanya Diamond Platnumz anastahili kulipwa kiasi hiko cha pesa kwa upande wangu mimi, ingawa kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kabisa kama inawezekana kwa msanii kulipwa kiasi hiko cha pesa bilioni 2. Na ukizingatia Diamond Platnumz ametoka kuzungumza baada ya kutokea ugomvi nchini Kenya na akashindwa kufanya performance. Pesa ambayo alizungumza ilikuwa haifiki pia bilioni 2 ambayo alienda kufanya kwenye alikuwa anafanya performance kwenye show hiyo. Kwenye ile interview ambayo aliweza kuizungumza yeye mwenyewe, alizungumza kiasi cha pesa ambacho alikuwa amelipwa kama dola ngapi hivi. Zilikuwa hazifiki hata bilioni 2 hizo. Lakini kwenye appearance ambayo ameweza kuonekana kwenye hii harusi, ametuambia yeye mwenyewe kupitia Insta story kwamba kalipwa kiasi hiko cha pesa cha zaidi ya bilioni 2.3 ambazo zimemfanya yeye akadondoka Mombasa nchini Kenya kwenda kufanya performance. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hususa ni huko Instagram, baada ya yeye mwenyewe kushare kupitia Insta story yake, lakini pia baada ya Diamond Platnumz kushare, baadhi ya watu wameweza kureposti posti yake kupitia sehemu mbalimbali, na watu hawajaamini wakasema, Wasafi hebu acheni uongo, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni bosi wenu na mnapaswa kabisa kuendelea kumsapoti na kumsifia, lakini bilioni 2 kwenye harusi, harusi hapana kabisa, watu wamekataa. Lakini tukizungumza namna ambavyo Diamond Platnumz ameyatengeneza maisha yake na namna ambavyo pia Ameweza kujibrandi kwa kipindi kirefu sana kwa kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa kuliko msanii yoyote hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki ameonyesha huo ukubwa. Sasa acha nikupe hii exclusive kama ulikuwa ufahamu, kwa sababu Davido pia ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliwahi kufanya performance kwenye harusi na akawa msanii ambaye amelipwa pesa nyingi sana kwenye kufanya performance tu kwenye harusi. So Diamond Platnumz anakuwa ndio msanii wa kwanza Afrika Mashariki kulipwa kiasi hicho cha pesa kikubwa sana kwa ajili ya kutumbuiza kwenye harusi tu. Yaani anakuwa ni msanii wa kwanza Afrika Mashariki kulipwa. Sio kama kuna wasanii ambao hawajawahi kutumbuiza kwenye harusi, wapo. Ila Diamond Platnumz anakuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kutumbuiza kwa kiasi hicho cha pesa. Hapa issue ni kiasi cha pesa. Issue sio kwenda kutumbuiza. Issue ni kiasi cha pesa ndio ambacho kimewafanya watu wengi sana wakatoa macho kwamba hapana sana. Thamani ya Diamond Platnumz je, inaendana na hiko kiasi ambacho amelipwa? Lakini je, ni ukweli Diamond Platnumz amelipwa kiasi hiko cha pesa? Basi tukubaliane na yote na tuseme ni kweli Diamond Platnumz kalipwa hiko kiasi cha pesa na anastahili. Lakini mimi naweza nikampongeza sana Sallam SK ambaye amekuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz na amekuwa akikataa kuitwa meneja wa Diamond Platnumz. Yeye amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz na yeye akasema wazi kabisa kwamba anafanya biashara na Diamond Platnumz. Lakini nimemuona kwenye hii video, of course na wewe utakuwa umemuona. Sallam SK ni mmoja kati ya watu ambao ana mipango mikubwa sana na huenda kwenye makubaliano yake anakubaliana na watu kwa kiasi kikubwa sana, anaipa value ile kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz. Sio meneja ambaye au sio mtu ambaye unaweza kufanya naye biashara alafu akafanya biashara na wewe kwa udogo. Kwa hiyo anaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na ndio maana analipwa pesa hizo. So Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuthibitisha, lakini pia baadhi ya watu wametoa comments zao kuhusiana na hiko ambacho ameweza kukifanya kwenye harusi. So thamani yake ni kubwa sana. Tuungane pia kwenye sehemu ya comment to comment hiyo show ambayo kaifanya Diamond Platnumz inaendana na kiasi cha pesa ambacho amelipwa. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tuzungumze kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kwenda kutumbuiza kwenye harusi kwa kiasi hiko cha pesa cha shilingi bilioni 2.3 kwa ajili tu ya kuwaburudisha maharusi. And of course Mombasa watu wana pesa na harusi yenyewe ni kubwa sana. Tunajaribu kuwatafuta watu wa karibu kama Kasipu ambaye tumemwona pia kwenye harusi hii, atatuambia ukweli wa haya mambo.